Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba unatazama tu ukiwa pale nyumbani. Kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kama kawaida kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa mengi zaidi. Na siku ya leo nimeweza kupatika tu tena kuweza kutembelea eneo hili la Moiben. Kumbuka Moiben inapatikana tu katika kaunti ya Uasin Gishu, na ukiangalia tu kwa umbali unaweza kuona niko na ndugu tu ambaye ameweza kuwa kwa sherehe hapa, labda atakuwa anatufahamisha tu yeye mwenyewe, tukianza tu kwa jina na labda pia atueleze alikuwa hapa kwa sababu sherehe tumeweza kumaliza tu vizuri, amekuwa hapa kwa sherehe ya nani na imekuwa kuwaje?
Okay, majina naitwa Eliud.
Ehe.
Natoka sehemu za Kericho. Sasa leo nimetembea sehemu za Moiben kwa sherehe ya rafiki yangu.
Ulitembea peke yako tu ama ulikuja?
We came in a group.
Oh, mlikuja na yeye, ulimsindikisha?
Kwa group. Tulimsindikisha.
Neno tu moja kwa rafiki yako ni kama lipi?
Kwa rafiki yangu Pato namwambia congratulations. Hapo ndio kazi tuna, hiyo ndio njia tunapitia, ni lazima.
Ni njia tunapitia ni lazima.
Ni lazima.
Kwa hivyo wewe umeshapitia hiyo njia?
I'm on
Uko kwa hiyo njia, uko kwa hiyo barabara.
next year April.
Ni vizuri sana. Pia nitakuwa naongea tu na wengine pia. Kumbuka hii sherehe huwa inahusisha sana marafiki. Siku ingine nilikuambia kama una marafiki kuwa na sherehe kama hii inaweza kufaulu inakuwa ni vigumu sana. Kwa mwanadada, mwanatata, mwanadada, yote inakubalika tu, inategemea. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Maureen Chelagat.
Maureen Chelagat. Umeweza kuwa kwa sherehe, sherehe imekuwa namna gani?
Imefana sana.
Imefana sana. Nataka ukiongea uongee na ujasiri kwa sababu mtazamaji anakuangalia pale, anasikiza sauti yako na atakuwa na labda kwa rafiki yako ambaye anaitwa nani?
Mercy.
Mercy, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia congratulations.
Vizuri sana. Kama kawaida, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hilary kutoka upande wa Kericho.
Ehe. Kericho.
Nimetembea leo huku kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo ya mwenzetu Patrick.
Patrick amefanya, umefika hapa. Ni vizuri sana. Inaonekana Patrick ni rafiki yako mzuri sana.
Sana.
Vizuri sana.
Nashukuru.
Kwa niaba ya Dr. LJ Media tunasema tu muendelee kuwa na urafiki mzuri na hata siku nyingine mtualike pia tuweze kufika huko.
Karibuni.
Tukianza tu kwa majina.
Kwa majina naitwa Nora Chepkorir.
Ehe. Nora, umeona aje sherehe vile imekuwa siku ya leo?
Sherehe ilikuwa smart.
Naona paka tumefika usiku na sijaona kama mmechoka, uko tu sawa?
Tumedance, tumechoka lakini tunang'ang'ana.
Oh, kumbe umechoka. Mimi sikuwa naona kama umechoka, kumbe wewe mwenyewe umechoka. Oh, ni vizuri sana. Labda kwa mpenzi tu mtazamaji, unaweza mweleza nini kulingana tu na sherehe vile imekuweza kuwa siku ya leo?
Sherehe tumefurahia na namwambia rafiki yangu Mercy congratulations. Ametufungulia njia.
Vizuri sana, bado tunakula michele. Hii yako ni lini? Hii yako?
Kwa Mwenyezi Mungu si mbali.
Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu anasema tu si mbali, mwezi wa pili tu. Ukiwa na marafiki wengi, wanasema ukiwa na marafiki wengi pia uko na maadui wengi. Ama wewe unasikia namna gani?
Maadui pia wako.
Maadui wako lakini si wengi, kwa sababu huwezi ukajua maadui zako.
Huwezi ukajua.
Tukianza tu kwa jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alice Chemngetich kutoka sehemu za Chepkorio na nimekuja kutembelea rafiki yetu Mercy.
Alice. Ehe. Ehe. Umeonaje vile sherehe ya Mercy imekuwa?
Sherehe imekuwa smart na tunamwambia Mercy asante kwa kutukaribisha.
Labda ni nini ilikufurahisha sana siku ya leo wakati tu sherehe ilikuwa inaendelea tu, uliona jambo fulani likakufurahisha tu mpaka ukasema hii nayo imepita yote?
Nimefurahia hata pia nami ni soon kuwe na yangu.
Hii, pia naye ni soon. Uko na mtu?
Yako.
Oh, vizuri sana. Kwa ule ambaye unatazama tu, umesema jina yako nani?
Alice.
Alice yako na mtu, na ni vizuri Alice utukumbuke pia kutualika. Tutakuwa tunafika tu.
Ndawakaribisha.
Ni vizuri sana.
Kwa majina naitwa Mercy Chepkosgei.
We pia unaitwa Mercy? Majina tu inafanana. Mwingine amekuwa hapa ameitwa Mercy, mwingine ameitwa Mercy, mwingine ameitwa Mercy. Neno kwa rafiki yako Mercy ni lipi?
Namwambia Mercy congratulations, tunakufuata nyuma.
Mnamfuata nyuma. Nafurahia tu wakati nasikia mnamfuata. Maneno ya mkato mkato?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa majina anaitwa Bernard kutoka Kericho. Tulimsindikisha Patrick kama rafiki yetu.
Vizuri sana. Mkifika Kericho mwambie watu wa Kericho kwa niaba ya Dr. LJ Media nimewaambia tu karibuni Mwanadata, mwanatata.
Eldoret.
Ai, watu wako na lakini hatuna haja na hiyo. Kwa majina tu. Tukianza na majina, unaitwa nani? Na Janet.
Kwa majina naitwa Janet. Nimeokoka, Kristo wa maisha yangu.
Amina.
Nampenda Yesu sana.
Yesu alitengeneza nini kwa harusi? Huyu unajua watu wenye wameokoka wanakuanga na siasa mingi. Alibadilisha nini?
Maji.
Alibadilisha maji.
Nini?
Umeonaje sherehe vile imekuwa?
Sherehe imekuwa poa sana. Tumeshukuru. Tumekula, tumekunywa. Tunashukuru sana kwa hii harusi.
Labda mawaidha tu kwa rafiki yako ni gani?
Mimi nampongezi. Amefanya vizuri sana. Ametufungulia hata sisi njia.
Amewafungulia njia. Nikisikia hiyo tunamaliza hivyo. Ni vizuri bila amewafungulia njia, nisifunge njia.
Jina naitwa Bernard Kirwa. Nimekuja sherehe ya Patrick ndugu yangu. Nafurahia kabisa.
Ongea na Patrick moja kwa moja kwa vile atakuwa anakutazama tu pale. Mwambie neno moja.
Bro, ona huko.
Wewe muongea na yeye hapa moja kwa moja pande hii.
Okay, Patrick, kenye nakushauri, maisha umeanza sasa. Maneno ya mama imesahaulika. Imesahaulika sasa. Sasa umepata mwenye atakusaidia, muendeleshe maisha yenu.
Waendeleze maisha yao.
Asante.
Labda wewe ulimaliza hii chapter.
Nimeshamaliza.
Oh, vizuri sana.
Haya.
Kwa hivyo huo ushauri Patrick utakuwa tu unafuatilia kwa sababu huyu ndugu umesema tu kwa jina unaitwa Bernard, ulishamaliza.
Bernard Kirwa.
Huu ushauri ni mzuri sana. Ukianza tu na majina, unaitwa nani kamili?
Naitwa Patrick Rotich, natoka eneo la Kericho. Na nimefurahi nimefika huku, nimekaribishwa, nimepata chenye nimekujia. Mpaka sasa hata nimefurahi zaidi.
Umefurahi zaidi. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba ulikuwa pia unangojea tu usikie sauti ya ndugu huyu, na ni vizuri tu kwamba fursa hii ameweza kubali tu kuongea na shirika hili letu la Dr. LJ Media. Na tukianza tu, kwa sababu we ndio mwenye haya mambo yote, huwa tunapenda kusema kwa kidogo tu, kulianzia wapi? Kidogo tu.
Kwa kidogo.
Kulianzia. Unajua kuanzi tu hivyo hivyo. Unajua kuna wengine wanasema kuna mwingine alinifurahisha sana siku nyingine aliniambia alikuwa mgonjwa, akaenda hospitali, daktari akamtibu, wakaanza urafiki. Yako ilianzia wapi?
Yetu ilianza na college. Tulikutana mambo na games, tukapatana huko.
Mlianza na college, college kusoma, mkisoma?
Tukisoma.
Ulikuwa unasomea nini?
Mimi nilikuwa nikisomea accounts, huyu alikuwa akisomea hata kuelezea baadaye.
Unajua kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji, anataka asikie mbinu ambayo wewe uliweza kutumia na ilikuwa wapi, ndipo naye pia akaweza. Unajua kuna vijana wengi wako tu pale nyumbani, wako tu pale wanakutazama, hawajui waanza aje. Waanza aje. Mwingine anasema nikimaliza kusoma ndio nitatafuta bibi. Mwingine sasa wewe tu unasema umeenda shule kwa college, kwa sasa wamekupeleka kusoma, ukaona mtu vizuri sana.
Sasa hiyo ingekuwa siri, lakini ni mstari, ni mstari.
Sasa Ni mstari.
Ni mstari. Ni mstari.
Mstari kama gani? Nimekuona, umeniona.
Hiyo ni siri. Hiyo ni siri, nimekuibia tu, nimekwambia ni mstari.
Sasa niibie tu mimi. Niibie mimi tu peke yangu. Niibie tu. Yaani ilianza aje vile mliona tu? Kwa sababu kwa college kuna watu wengi sana. Inakuaje tu ni huyu, na tena penye wewe ulikuwa una ile ambayo ulikuwa unachukulia masomo yenye unachukulia ni tofauti na yake, alafu ikaanza aje?
Unajua kama huyu anachukua kosi nyingine, anachukua kosi nyingine, mstari inaanza hivi. Ukiona mtu na ukipenda, unajua kipendacho roho ni gani? Yeah? Sasa nikiangalia kuna ilianza tu, ilianza kwa muda. Haikuwa ni ile kitu ni rahisi. Ilichukua muda. Kabla hatujaona kusalimiana hata ilikuwa ni ngumu. Lakini ilifika wakati Nikaanza kutupa mstari yangu.
Unaona kama kitu ni ngumu huwezi sahau ilikuwa namna gani? Kwa sababu ilikuwa ni ngumu, si ndio?
Eh.
Nini ilikuwa ni ngumu? Alikuwa na maringo ama alikuwa unajaribu kumuongelesha anaongea tu Kisungu, Kiswahili, unaona ni shida ilikuwa inatokea ama wewe ulikuwa unarusha vibaya mstari?
Sikuwa nikirusha.
Ama alikuwa anataka pesa ukaona vile sina pesa siwezi mwambia kitu, atasema twende lunch. Unajua maneno ya college ni ngumu.
Lakini hakuwa na maringo, hakuwa akitaka pesa. Ni ile hali ya kujuana, mtu kutoka Kericho na mpaka huku. So tukiwa college ilikuwa ni kitu tofauti.
Unajua hata kama anatoka Mombasa na anatoka Nairobi na mmekutana mahali pamoja kwa college. Sasa mlianza kuangalia kwanza anatoka wapi? Hiyo ni vizuri sana. Uliangalia huyu wewe unatoka Kericho, yeye anatoka Eldoret. Uliangalia hiyo pia?
Niliangalia tabia.
Kwa hivyo uliangalia tabia.
Yeah.
Kwa ule kijana ambaye anatafuta msichana wa kuoa asiangalie umbali.
Angalia umbali, but angalia tabia.
Angalia tabia.
Yeah.
Uliangalia tabia.
Usichague mtu mwenye hana tabia. Unajua watu wengi ukiangalia mtu hana msimamo ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Sasa nitajuaje huyu mtu ako na msimamo?
Eh?
Unajua msichana kujua ako na msimamo ni ngumu. Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Na tumekuwa tukiendesha tu kwa wapenzi watazamaji ambao wamekuwa tu wakitufuatilia katika mtandao wetu majadiliano ambayo huwa tunasema ndipo ukafanya uamuzi wa kuoa, chunguza kwanza. Na ndivyo tunafanya uchunguzi ya kujua ya kwamba wakati umeoa umechunguza kwanza. Hatutaki kesho tena uanze kusema huyu saa tena amekuwa namna gani, tabia imekuwa mbaya. Ulichunguza kwanza.
Nilichunguza kwanza.
Ulichunguza.
Yeah.
Kwa kina msichana ulichunguza?
Nilichunguza.
Mbinu ya kuchunguza kwa kina msichana ulitumia ilikuwa gani?
Hiyo. Rafiki yake.
Rafiki yake.
Yeah.
Ukamuuliza, ukiona vizuri Mercy huko kwao wanaenda kanisa, ukiona boma yao kuna maneno maneno kidogo, akakwambia.
Hapo unaambiwa ni anaenda kanisa, lakini lazima ufike uangalie. Uthibitishe kama ni ukweli ama si ukweli.
Kama miaka ngapi?
Imechukua miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Miaka 2 ulikuwa umefanya uchunguzi wako, umemaliza.
Nimemaliza.
Ukachukua hatua sasa ya kuangalia. Sasa vile ulimaliza uchunguzi, hatua gani ulichukua?
Ilibidi nichukue vile iko, nikasema huyu ndio tunaenda naye.
Ulichukulia sasa vile iko.
Yeah.
Ukaamua mwende na yeye sasa, uende kwa wazazi, na ndipo umefika kwa wazazi na wameweza kukubalia.
Yeah.
Umechukuliaje sasa wazazi wamesema mwende mkaishi, mkae vizuri, umutunze, wamesema tunataka tuone akinona, asirudi hapa kama amekonda bila yako, wanataka aweze kunona.
Nimechukulia vizuri. Juu hata mimi nimejihami. Yeah.
Wakati mlikuwa mnatoka tu nyumbani ulikuwa unawaza nini? Ukifika alafu waseme kuna msichana tumekataa, tumeona hiyo maneno, ulikuwa unawaza kama wakisema hivyo ungefanya nini?
Sikuwa na hiyo azma ya kusema labda wataweza nikataza ama wataweza kuchukulia ja. Nilikuwa nikijua juu mara ya kwanza tulikuwa tumekuja kama show up. Tukaiangalia, tukaona maneno inaenda mzuri.
Mkaona tu wazazi ni wazuri.
Wazuri.
Niko na matumaini vile mambo umesema ulichunguza, hakika umechunguza mpaka wazazi wa msichana. Nimeona umechunguza sana na kupongeza tu. Kwa mpenzi mtazamaji, kumbuka usiingie kwa uhusiano wowote kama hujachunguza. Kama ndugu yangu hapa tu, kwa kukumbusha tu mtazamaji wetu majina.
Naitwa Patrick Rotich.
Patrick Rotich ameweza kuchunguza vizuri sana, na itakuwa tu ni vizuri pia nikiweza kuongea na kwa majina tu.
Okay, naitwa Mercy. Mimi ndio mama yao sasa.
Wewe ndio mama yao.
Mimi ndio nilileta hao watu wote hapa.
Wewe ndio ulileta wote.
Bila mimi hatungekuwa na hii sherehe.
Kabisa. Hiyo ni ukweli tu kabisa. Hata mimi singekuwa hapa.
Mchele ingekuwa.
Na watu wamesema wamekula, wameshiba, hiyo ni vizuri.
Watu
Soda ingekuwa. Nini ingine?
Mursik.
Nemzem.
Kila kitu.
Havingekuwa vyote.
Hata wengine nafikiri sasa wamepata ma boyfriend na ma girlfriend mpya mpya.
Tumesema kama umepata mtu hapa chunguza kwanza. Maneno ya usiku hapa hiyo, lakini uzuri mmepea ushauri waweze kuchunguza kwanza.
No, ni above 18, si under 18. Watoto wa shule hapana.
Watoto wa shule hata sasa wameenda kulala, sasa ni usiku, hakuna mtoto ambaye anasikia maneno ambayo tunaongea. Kwa vile tumesikia tu kuna msichana pale Ako pia kwa college, ako wengine wamemaliza university, wengine wako tu nyumbani, wanasema kupata mume ni ngumu sana. Ni ngumu.
Kwa kweli.
Sasa wanataka tu uambie mbinu yenye ulitumia tu na tumalize kipindi.
Okay, kwa kweli kupata mume ni rahisi.
Ongelesha huyu msichana ambaye anakutazama tu.
Okay. Kwa kweli kupata mume ni rahisi.
Kupata mume ni rahisi. Unasikia?
Lakini kupata mume mwema ni ngumu.
Mume mwema.
Ni ngumu.
Au huyu mwenye anasemanga ati mke mwema hutoka kwa Mungu?
Hiyo ni uongo.
Na mume mwema hatoki kwa Mungu?
No.
Anatoka wapi?
Kupata mume mwema kuna some characteristics. Ya kwanza, lazima ukuwe humble.
Ukuwe humble.
God fearing.
Eleza, unajua mimi nataka tu upe ushauri huyu msichana ambaye anataka kufanya uamuzi. Umesikia tu wengi ambao umewaleta hapa wamesema hivi karibuni, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ueleze sasa.
Okay. Kitu ya kwanza kushinda yote ni kumwogopa Mungu. Bila Mungu, mi sidhani kama kuna mwanaume anaweza penda mtu apendi Mungu. Ni ngumu sana. Hiyo ndio kitu ya kwanza, kumwogopa Mungu. Alafu ya pili, tabia.
Tabia.
Discipline. Saa zingine kuna kuteleza na kuna kuamka. Si ndio? Wanasemanga kuteleza si kuanguka. Ukiteleza jaribu kulainisha mambo na zitakuwa sawa.
Sasa nani akiteleza? Mwana msichana akiteleza ama?
Kuna kuamka. Na kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo ushauri wako tu ni kwamba msichana atumie mbinu tu ya kuokoka.
No. Yeah. Kumwogopa Mungu.
Aokoke kwanza, atafute kijana kwa kanisa.
Tabia. Yeah, tabia.
Asitafute kijana mwenye hajaokoka.
Haimaanishi mwenye hajaokoka. Kuna mwenye hajaokoka na wewe umeokoka, so kumbadilisha ni rahisi.
Oh, kumbadilisha ni rahisi.
Unambadilisha, yeah.
Hiyo ni vizuri sana.
Unamwelekeza kwa njia inayofaa.
Sasa siku ya leo utakuwa unaenda unaanza maisha kwako.
Yeah.
Kwa wazazi wako utaeleza aje haswa sana mama?
Kwa wazazi wangu ningependa kuwashukuru sana. Hao ndio wamekuwa my pillar since I was young hadi saa hizi. Hao ndio wamenifunza mambo mengi, wamenisomesha mpaka mahali nimefikia. Nawashukuru sana.
Unawashukuru sana.
Yeah, sina kitu cha kuwapatia lakini nawaombea maisha marefu. Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde. Hivyo ndio naweza kuambia.
Hiyo ni vizuri sana. Nimeshukuru tu kwa vile umeweza kutueleza na umeweza kushauri tu huyu msichana ambaye amesema ya kwamba ako tu kwa harakati ya kupata mume, na vile umeweza ongea na wazazi wako, umeweza ongea na kila mtu tu ambaye umeweza kuongea naye, na labda malizia tu kwa neno moja kwa mume ambaye umeweza kupata siku ya leo, unamwambia tu nini?
Nampenda sana. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hebu mwambie moja kwa moja.
Okay.
Mwambie moja kwa moja.
Okay. Nakupenda sana, nitakuheshimu. Naomba Mungu aweze atuongoze, atulinde, atupatie maisha marefu. Lakini zaidi ya yote tumtumikie Mwenyezi Mungu.
Zaidi ya yote mtumikie Mwenyezi Mungu. Nimeweza kushukuru.
Pia nataka kushukuru marafiki zangu wote wenye wamenisaidia. Tumekuwa pamoja kwa hii safari. Majirani wote, kila mtu, wakubwa kwa wadogo, nawashukuru sana. Bila hawa siku ya leo haingefana.
Haingefana vile ime.
Nashukuru sana. Nashukuru Felix. Nashukuru Jackson, Fei wa Deko, Chonjo Gasi wa jikoni. Yeye ndiye amefanya kazi kubwa sana.
Mr. Chonjo.
Hatungekula.
Tumekula chapati hapa tukasikia iko tu chonjo.
Yeah, tunashukuru sana. Nashukuru kanisa yangu.
Vizuri sana.
Wamefanya kazi nzuri.
Kanisa lako ilikuwa kanisa Si ehe.
AIC Kibulgany. Nashukuru SDA Bondeni. Nashukuru kila mtu. Mbarikiwe sana.
Unashukuru kila mtu.
Mzidi kubarikiwa. Mungu awabariki na waongoze na awalinde.
Mungu awabariki na waongoze na walinde. Hebu tufanyie tu ombi tukimalizia.
Tuombe.
Ya, omba.
Okay, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakusifu jioni ya leo. Asante Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo imekuwa ya kufana, ni kwa ajili ya mkono wako.
Tunaliinua jina lako na kulihimidi, maana hakuna aliye kama wewe. Shughuli zote ambazo tulikuwa nazo umefanikisha kwa ajili ya baraka zako, tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Tunapoenda kumaliza kipindi hiki, uwe pamoja na sisi, utubariki, utulinde, utuongoze. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen. Mpenzi mtazamaji, nimeshukuru tu kwa wewe kuweza kuchukua muda wako kwa kutufuatilia tu hadi tumeweza kumaliza kipindi chetu tu, na umeona sherehe tulianza vizuri, tulianza kwa kuimba, tulianza kwa kucheza cheza hapa na pale, nikakuelekeza tu vile tulikuwa tunaendesha tu shughuli zote hapa, na umekuwa tu ukitufuatilia mpaka tumeweza kufika tu tamati, na ninasema tu ya kwamba kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kama kawaida tu kwa kutufuatilia tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kupata mengi zaidi, na kumbuka tu kufuatilia mawaidha ambayo tunaweza kupata tu kwa watu wa Mungu wameweza kujitokeza tu. Mchungaji amesema maneno mengi, umesikia tu hata wapenzi hao wameweza kutueleza tu maneno mengi na ushauri ambao tutakuwa tunafuata tu. Ukiwa pale nyumbani, msichana umeambiwa uweze kuchunguza, kijana umeambiwa uweze kuchunguza, na pia kwa wanandoa tunaweza tu kusema ya kwamba hata kama umeweza kuchunguza na ukapata ya kwamba kuna mwenzako ako na tatizo, muweze kumkimbilia tu Mwenyezi Mungu na akaweze kuwasaidia na kuwajalia muwe tu mnafanikia na mnafanikisha maisha ya ndoa. Na mmeweza kusikia tu mchungaji akisema ya kwamba kuna maneno ya kuachana. Mungu hapendi maneno ya kuachana na itakuwa ni vibaya sana. Ukiniita tu Omwana wa Enoch nikiwa tu sehemu za Moiben, hautakuwa umekosea. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki.